Hello.
Vipi bwana?
Punguza sauti ya redio yako na TV.
Potelea pote. 90 plus halo?
Alikuwa kwa nyumba manza.
Nafikiri amefungulia TV. Ujambo? Ewe.
Hello 90 plus.
Karibu sana. Nani mwenzetu na uko wapi?
Unaongea na Oliver Ngusale nikiwa hapa Butiti, Vihiga County.
Ngusale rafiki yangu mmoja alikuwa daktari pale FC Leopards, bwana Ngusale.
Yes.
Vipi habari za Vihiga na World Cup mnaisukumaje huko Ngusale?
Huko Vihiga tuko.
Yeah.
Baridi kwa wingi, coach World Cup pole pole hapo.
Baridi na tuko na
Tutampa baadaye.
Kuna jamba, tuko na maninio.
Lakini usijali.
Moja at least ni kimbiza baridi.
Manake kaa chonjo.
Tupate ka steam.
Tukirudi itakuwa ni call a friend na tutarusha zawadi. Lakini mpaka sasa unazungumziaje World Cup?
World Cup inaenda vyema. Tunaiwatch watch, si mbaya sana, at least imeanza kupick up.
Imeanza kupick. Timu yako ni ipi mpaka unaona itachukua kombe hili?
Mimi niko nyuma ya Ufaransa.
Ufaransa, eh?
Yes.
Ambayo itapigwa kesho na Senegal.
Yes.
Itapiga Senegal, si itapigwa, itapiga.
Wewe.
Asante.
Huko dunia gani wewe?
Radio 47 na TV47 90 plus halo.
Halo Ali Hassan.
Karibu sana mjomba. Nani na uko wapi baba?
Naitwa Kevin Jenzi wa TV47.
Karibu sana Kevo, uko wapi?
Niko maeneo Nakuru, Njoro.
Habari za Nax?
Nax ni kwema, baridi mingi.
Sisi pekee tunahisi joto studio leo.
Ai bana.
Wasikilizaji wanapigwa na kibaridi leo.
Tuko na cooling break huku ndani.
Oh, tuko na cooling. Ninaomba jampa ya Lucky Ariano.
Ehe.
Umeona?
Ya Steam. Ni kuwe na just niache kukaa joto baridi baridi hapa.
Hauna mtu hapo.
Kwa hivyo standby pale kwa call a friend.
Kaa ange, make call a friend.
Oh, nikayange.
Si umeona kwenye 24047.
Mpaka mwisho.
Tuma tu naanza na neno Von ama kutegemea Lucky Ariano.
Von.
Alafu jamaa hatupigwa na kibaridi na sisi tuko hapa.
Yes.
Tutamwangalia.
Tutakuangalia.
Asante. Hapo kwa World Cup niko nyuma ya Brazil.
Asante.
Asante.
Haya, Radio 47 na TV47 halo.
Halo, halo, naongea na Ugali Mboga kutoka Nairobi.
Ugali.
Ni mboga.
Nairobi sehemu gani?
Hapa Kibera.
Ni mboga kienyeji ama ni managwa?
Hii ni kienyeji.
Sisaka.
Ugali mboga akiwa Kibra, sio?
Ugali mboga kienyeji ni kapa hivi country bus, lakini na stay hapa nini. Sasa mimi World Cup bwana. Mimi bwana ni Mwafrika bwana.
Ehe.
Mimi ni wa Cameroon bro.
Oh, Kameruni ipo kombe la dunia.
Uko nyuma Cameroon.
We.
Itacheza na nani mechi ya ufunguzi?
Hapo sasa ndio unajua sasa jana ndio nilifungulia radio bwana, nikipata nani Ujerumani wakipiga watu bao 7 bwana.
Leo umekula ugali na mboga.
Lakini ugali mboga na sema hiki anakupeleka huku.
Na
Uko country bus kuna mabasi saizi.
Saa hizi iko mimi kwanza nakwanga kwa promise bwana ya kwenda Busia.
Oh, kule Mangulia.
Haya, safari njema eh?
Asante, asante.
Salimia Cameroon.
Lakini ugali mboga anasema yuko nyuma. Ama alimaanisha kiujumla ni shabiki wa Cameroon, sio?
Hata kama haipo, asema kama haipo.
Make haipo.
Okay, mzee kimbe humo.
Umetetea na wewe Hassan.
Hata mtu unaitwa ugali mboga.
Tena kienyeji.
Nako promise.
90 plus hello.
Hello.
Karibu sana baba.
Naongea na Augustine Wamalwa.
Karibu sana Augustine.
Wamalwa uko wapi?
Kiwa hapa Kabula.
Oh, Kabula Bungoma.
Kabla Bungoma.
Kabuleza.
Kabula efwe.
Kabula efwe.
Yes.
Haya, karibu sana Wamalwa.
Sakasalimia hapo Cucurella kwa wapi?
Kukulela ni kwa Lando.
Cucurella. Lakini ameenda. Cucurella ameenda. Ameenda bwana.
Bro, unanitusi online.
Cucurella ameenda.
Cucurella alitoroka Saka.
Ametoroka shida.
Mbona timu iko namba 10 inaenda relegation.
Na tena unajua alijua atapatana hapo na Saka hapo mbele.
Katoroka.
Mambo ni mbaya.
Lakini hapa kwenye World Cup unazungumziaje mjomba?
Na mimi hapa World Cup na mimi mwana Portugal.
Portugal, eh?
No.
Haya, nakutakia kila laheri na Portugal yako.
Sawa.
Kule Kitale wanasema Chelsea ni nyumba 10. Walimaliza nafasi ya 10.
Na sio tu nyumba 10, pia iliangaziwa na Waziri Mbadi wakati anasoma makadirio yale ya bajeti. Wazee walikumbukwa Wa nyumba 10 wana mgao wao.
Wa nyumba 10. Kwa sababu ya Chelsea.
Wachana na sisi Blues tafadhali.
Vipi hizi habari mmezipatapataje za Tunisia na kocha wao?
Nimesikia tu zinavuma kwamba kocha anaweza kuwa amestimuliwa.
Ashatimuliwa ndio.
Baada ya kupigwa na Uswidi.
Yes. Hata wangengoja jamani. Hiyo ni mambo gani jamani?
Ama wanaiga nyayo za Ivory Coast. Unakumbuka wakati wa AFCON?
Ivory Coast.
Baada ya mechi ya ufunguzi.
Ilikuwa imepangwa hiyo. Hiyo naona ilikuwa imepangwa.
90 plus, halo.
Halo.
Karibu sana bwana.
Ule mjanga pale studio. Lucky.
Vipi Divas Wafula?
Inakuaje?
Safi bana, mtu wa Cucurella.
Buseta oye. Buseta oye.
Buseta oye.
Kelele kelele kelele. Inakuwaje hapo 90 plus Radio 47 TV47?
Tuko sawa.
Ulikuwa Kitale, huwezi niambia bana, ulipea hata steam bana.
Alikuwa amepeleka speaker ya Von kwa Isimba.
Walimrukia wewe, niliona vijana walimrukia wewe.
Na aliambiwa wewe ukijua anakoisha akirudi tu Nairobi unatembea nyumbani.
Alisema no men conference, alirukiwa wewe.
Alikuwa na meeting in his bed.
Alafu mko aje hapo studio?
Tuko fiti.
Tuko ngangari, tuko ngangari kinoma.
Ule Divas Wafula hapa nikiwa cha Mororo Massive Uasin Gishu County Domaika City.
Mtu mzima, mtu mzima.
Huyu ni mtu mzima, kumbe unajua. Sasa mlisema timu gani ina ma players wa Arsenal kwa World Cup?
Sio tu timu haina wache Arsenal ndio inaongoza ufungaji wa mabao World Cup kwa sasa.
Qatar iko na mchezaji wa nini? Wa Arsenal.
Ina mchezaji wa Chelsea.
Kama mimi timu yote yenye mchezaji wa Arsenal ako ndani si support.
Basi utakosa kusupport timu yote.
United opposition.
Arsenal wametapakaa dunia nzima
Qatar. Kama wako Qatar na walipa.
mpaka Curacao.
Lakini anyway mimi nakuwa mtu wa France.
Aha.
Alafu mimi ni wa Morocco, hiyo timu ya nani? Unajua mimi ni mtu wa Chelsea lakini unajua hata nimeona Kolanda ameruka.
Nimeruka nini mzee?
Ameruka timu yake.
Morocco for life.
Morocco hakuna. Siku Morocco itakutana na South Africa.
Utakuwa nyuma ya Morocco.
Itakuwa nyuma ya uwanja telezi.
We?
Na alisema France na usahau France
Sasa uwanja. Sasa South Africa na Morocco si wako ruhusa hao. Ndivyo chakula hapa. Acha nitegetegee bona hapa. Nimetuma message.
Very good.
Haya, na usisahau Ufaransa wana Saliba.
Ai, nimehama.
Niko nakwambia, unajua vile unasema hapa anaenda ku experience hii hoodie akienda ku watch game.
Tunapumua kiduchu.
Nikakumbuka ile slogan ambayo Steam amesema, experience game na Steam. Yaani uko na hoodie, uko na hizi Steam zako za kurecharge power na original.
Yes.
Ai!
Alafu kuna kale kakitambaa kupanguza jasho.
35 dakika baada ya saa 4 usiku. Tukirejea msikilizaji, ni Call a Friend, watu waondoke na haya maspika ambayo yamejaa studioni, na ni portable, usio na wasiwasi, na mabati yake tumezungumzia.
Kweli.
Tuma tu Von, alafu huyo mshikaji ambaye wataka tumpigie simu anaitwa nani na wewe pia unaitwa nani kwenye 24047.
Yes.
Tukirejea ni Call lakini kwa sasa tupige angalau steam.
A Friend, Inaitwa cooling break.
1xBet, your success formula.